Kwa majina naitwa Mwalimu Hussein Ali Njau, mkuu wa shule ya sekondari Dar es Salaam. Shule yetu ni shule ya serikali yenye mkondo yenye wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Shule ina idadi ya walimu 41, walimu wa kike wakiwa ni 31 na walimu wa kiume wakiwa ni 10. Jumla yao 41, ikiwa imechanganyika walimu wa mikondo ya science, biashara pamoja na masomo ya sanaa. Idadi ya wanafunzi katika shule yetu ya Dar es Salaam Sekondari ni 748 idadi ya jumla, ambao kati yao wasichana ni 349 na wavulana ni 399, jumla yake 748. Shule inapokea ruzuku kutoka serikalini ya uendeshaji na mambo mbalimbali. Tangu Januari mwaka 2023 mpaka kufikia mwezi wa 10 mwaka 2023 tumeshapokea zaidi ya milioni 20 ambazo zinatumika kwa maelekezo ya miongozo ya elimu bure. Lakini pia shule ina miradi mbalimbali ya EK, elimu ya kujitegemea. Shule ina mradi wa parking ya magari ambayo kwa kiasi kikubwa sana inasaidia kwenye mambo mbalimbali kama ambavyo tutaeleza baadaye kwenye masuala ya taaluma, kuimarisha malengo ya ujifunzaji pamoja na ufundishaji. Kwa hiyo kwa upande wa parking ya magari inatuingizia zaidi ya milioni 25 pia kwa mwaka, ambazo fedha hizi zinatumika katika maeneo mbalimbali ya kuboresha taaluma kama ambavyo nimesema nitaeleza baadaye. Sasa niangalie swala la mikakati ya kuinua ufaulu. Ipo mingi ambayo tunaitumia maeneo mbalimbali kulingana na mazingira, lakini leo nimewiwa kuzungumzia mikakati michache mitatu ambayo kwa kiasi kikubwa sana inasaidia sana kuinua ufaulu wa shule. Moja, hapa shuleni tuna mkakati unaoitwa vurugu za mkuu wa shule. Vurugu za mkuu wa shule ni mkakati wa kuinua ufaulu ambao watoto wameandaliwa kufanya mitihani ya kuwapima wakati wowote. Wenyewe wamezoea kuita kama kifo, ambapo mtu anajiandaa kwa matendo mema. Basi sisi wanafunzi wetu tumewaandaa kisaikolojia kwa mitihani wakati wowote. Mtihani huu wa vurugu za mkuu wa shule, mimi nakuwa nimejipanga na walimu wangu, tunawapa wanafunzi katika baadhi ya masiku, sio siku zote, mtihani ambao hawajapewa taarifa za kujiandaa kabla. Kwa hiyo wanapoingia darasani asubuhi, tunaweza tukaamua leo tunaanza na vurugu za mkuu wa shule. Kwa hiyo tunawapa mitihani wanaifanya bila maandalizi ya awali, na baadaye tunaangalia yale matokeo kwa ajili ya kufanya tathmini. Kwa hiyo baada ya kufanya mtihani huu, tuna malengo yake ni nini? Malengo ni kuwaandaa wanafunzi wawe standby kwa ajili ya mitihani wakati wowote, lakini kupata uhalisia wa uwezo wa watoto wakiwa hawajapewa muda wa kujiandaa. Kama tulivyozoea, ratiba zinatolewa, watoto wanaangalia ratiba, wanajiandaa, tuone wanaweza kupata alama ngapi. Lakini ukiacha huo mtihani wa vurugu za mkuu wa shule, tuna mtihani mwingine ambao unaitwa Mbuzi Cup. Mbuzi Cup ni mtihani ambao tunawashindanisha wanafunzi wa kidato cha 4 darasa la mitihani na wanafunzi wa kidato cha pili darasa pia la mitihani. Pia tumekuwa tukifanya madarasa mengine, lakini concentration kubwa imekuwa kwenye madarasa ya mitihani. Kwa hiyo tunawapa wanafunzi mtihani, wanafunzi wa kidato cha 4 mtihani wa kidato cha pili, wanashindana na wanafunzi wa kidato cha pili. Na lengo la huu mtihani ni kuwafanya wanafunzi wa kidato cha 4 warudi nyuma madarasa ya chini ili kusoma mambo ya kidato cha pili na kidato cha kwanza ambayo wengi wao wakishafika cha tatu na cha nne huwa wanayasahau. Kwa hiyo kupitia huu mtihani wa Mbuzi Cup, watoto wanapata nafasi ya kusoma mambo ya nyuma. Na sasa kwa nini umeitwa Mbuzi Cup? Ni kwa sababu tulivyoanzisha mwaka 2020, 2021 tulitoa ahadi kwamba darasa ambalo litafanya vizuri zaidi litapata zawadi ya mbuzi. Na ndio maana kuanzia hapo mtihani huu ukajulikana kama Mbuzi Cup. Na kwa miaka yote mitatu mfululizo umekuwa ukifanyika mwishoni mwishoni wa muhula wanapokaribia mitihani ya taifa, ndio huwa tunaofanya kwa ajili ya kutimiza yale malengo ya kufanya marudio.
Lakini pia tuna mkakati mwingine wa kuinua ufaulu ambao nasema mikakati ambayo inawezekana maeneo mengine huwa sio maarufu sana, maana mikakati ile ya kawaida inajulikana. Hii ni special kwa Dar es Salaam Sekondari ambapo wakuu wa shule nyingine wanaweza kupata nafasi ya kusoma, ya kuitumia. Tuna mkakati mwingine unaitwa counter book ya mkuu wa shule. Counter book ya mkuu wa shule ni mpango na mkakati wa shule kuwasaidia wanafunzi wa kidato cha 4 na cha pili hasa ili kuinua ufaulu wao. Inakuwaje? Kwanza, watoto wanafanya mitihani kila wiki. Kila mwisho wa wiki wanafunzi wanafanya mitihani. Baada ya kufanya mitihani, mitihani ikishakusanywa kwenda kwa walimu kwa ajili ya kusahihishwa, zoezi la kurudia ule mtihani kwa mara nyingine wanafunzi wanalifanya kwenye ile daftari linaloitwa counter book ya mkuu wa shule. Kwa watoto hawa wanakuwa huru sasa, baada ya kufanya ule mtihani darasani, wanakuwa huru kuufanya ule mtihani kwa kujisimamia wao wenyewe, na wanaweza kutumia material mbalimbali, wakatumia walimu mbalimbali, wakatumia wataalamu mbalimbali kupata majibu ambayo yanaweza kuwasaidia wao kujaza vizuri. Kwa kama mwanafunzi aliingia darasani chumba cha mtihani akafanya mtihani huu wa hesabu au wa geography, swali litaka pointi 7, anakumbuka pointi 3, ina maana sasa anakuja kurudia ule mtihani, na anarudia, sio kufanya masahisho, anaurudia, anakuja kurudia ule mtihani na ile swali ambalo alijaza pointi 4 badala ya 7, sasa atakuwa na nafasi ya kujibu pointi zote 7 na kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kimasomo. Kwa hiyo baada sasa kufanya kurudia hilo somo alilofanya wiki iliyopita kwenye counter book ya mkuu wa shule, anapeleka daftari lile kwa mwalimu wa somo husika. Na hapa mwalimu hatumpi kazi ya kusahihisha tena, kwa sababu tayari mwalimu anasahihisha mtihani aliofanya. Hapa kazi ya mwalimu ni kukagua roughly ile kazi kama kafanya. Mwalimu ana uzoefu, anaweza kafanya capturing, akagundua kwamba huyu amefanya vizuri, hajafanya vizuri. Mwalimu anatia saini yake pale baada ya marudio ya ule mtihani. Sasa na baada ya kufanya marudio ya ule mtihani, ile counter book ya mkuu wa shule inakuja ofisini kwangu. Mimi huwa na utaratibu wa kukagua. Kwa hiyo analeta counter book ya mkuu wa shule ofisini, na mimi nakagua zile signatures za walimu, kama walimu wamepitia yale madaftari. Na baada ya hapo tuna utaratibu wa kufanya tathmini na kutoa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi. Kwa hiyo pamoja na hili, na mimi napata nafasi pia ya kuingia darasani kufanya masahihisho, lakini pia kufundisha. Mimi ni mkuu wa shule ambaye naingia darasani kufundisha. Nafundisha somo la Kiswahili, naingia darasani na hasa madarasa ya mitihani, napata nafasi ya kuwafundisha wanafunzi. Na of course kwa sababu ualimu ndo kazi yetu, huwa nafurahi kuingia darasani kuwafundisha watoto wetu. Na kupitia hii mikakati, niwaambie tu ukweli kwamba watazamaji wanaofuatilia ni kwamba sisi mwaka jana 2022 matokeo ya kidato cha 4 tulikuwa tuna ufaulu wa asilimia 99 point something, kwa sababu kwa upande wa Division 1 peke yake ni shule ya serikali iliyofanya vizuri zaidi, kwa sababu tulikuwa tuna Division 1 87, lakini Division 2 tulikuwa tunazo Division 2 50, Division 3 tulikuwa tunazo 26, na tulikuwa tuna Division 4 wanafunzi 10 tu, na isivyo bahati tulipata daraja 0 mwanafunzi mmoja, na ambaye alikuwa anaumwa kwa muda mrefu, na tulimshauri asubiri afanye mtihani wakati mwingine, lakini alisimamia msimamo wa kufanya mtihani mwaka husika, na bahati mbaya akapata daraja 0. Lakini vinginevyo angefaulu huyo tungepata daraja la kwanza. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo sisi tunaweza kusema kwa Dar es Salaam Sekondari tumejivunia. Na mwaka 2021 hatukupata daraja 0 kabisa, na tulikuwa tuna Division 1 zaidi ya 50 na kitu, Division 2 zaidi ya 40 na kitu, 40 na 42 nadhani tulikuwa tunazo, na tulikuwa tuna Division 4 wanafunzi 16 na hatukuwa na daraja 0. Kwa upande wa shule ya serikali sisi tunajivunia sana. Na katika kipindi hiki ambacho serikali imewekeza kwenye masuala ya zana na vifaa vya ufundishaji, tuna imani Mwenyezi Mungu akijalia mwaka huu inshallah tunaweza kufanya vizuri zaidi. Malengo yetu mwaka huu 2023, vijana wetu wa kidato cha 4 ambao sasa hivi wanafanya mitihani yao, ni sisi tuweze kupata angalau Division 100, Division 1 zaidi ya 100. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kitaaluma, pamoja na mambo mengine sijasema hapa kwa sababu mambo mengi tunafanana katika masuala ya mikakati, lakini tunatekeleza mikakati kutokana na Na mazingira yaliyopo. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yanasaidia hapo kwa kumalizia kwenye taaluma ni swala la motisha kwa walimu. Tunatoa motisha sana kwa walimu. Hapa mimi A moja mwalimu akifaulisha anapata shilingi 10,000 na B moja mwalimu akifanya vizuri anapata shilingi 5,000 na tunatoa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo sasa nipende tu kumtambulisha mwalimu wa wiki ambaye amefanya vizuri katika eneo la KPI kwa upande wa utoaji wa huduma ya chakula shuleni, Mwalimu Godfrey Mkoba.
Na jina langu Mwalimu Godfrey Mkoba, ni mwalimu wa wiki kama alivyotambulisha mkuu wa shule Mwalimu Hussein Njau. Na katika shule yetu, shule ya sekondari Dar es Salaam, tumetekeleza kwa ukamilifu zoezi la KPI upande wa lishe, na mimi nikiwa kama mratibu mkuu wa lishe hapa shuleni, tumeweza kufanya mengi mazuri ambayo kutoka maelekezo ya ofisi ya Rais TAMISEMI tulianza kwa kutengeneza kamati ambayo kamati hii ilihusisha walimu, wafanyakazi wasio walimu, wanafunzi, wadau mbalimbali wa elimu, serikali ya mtaa, lakini pia wazazi. Wazazi walipata taarifa kutokana na vikao vya wazazi, kutokana na vidato, kidato cha kwanza mpaka cha nne waliitwa wakapewa taarifa hii, na tunashukuru Mungu waliweza kuitikia na kuweza kuchangia watoto wao kila siku shilingi 1000 kwa ajili ya chakula. Wengine walikuwa wanachangia kwa wiki shilingi 5,000 na wengine walikuwa wanachangia kwa mwezi shilingi 20,000. Wakati tunaanza kutekeleza jukumu hili, idadi ya wanafunzi ilikuwa wachache. Tulianza na wanafunzi 98, lakini siku iliyofuata wakadabo, tukapata mpaka wanafunzi 198. Lakini wakiwa wanaendelea mpaka sasa takribani wanafunzi 95% wanapata huduma ya chakula hapa shuleni. Na bahati nzuri tuna mwandazi mzuri wa chakula, na kadri siku zinavyokwenda chakula kinakuwa kinaboreshwa, na hii kamati kazi yake kubwa ni kuratibu changamoto na kuboresha namna gani huduma hii inapatikana hapa shuleni. Faida ya mpango huu ni kubwa. Kwanza, imepunguza idadi ya wanafunzi. Wanafunzi kuchelewa ama wanafunzi kutoroka imepunguza sana. Lakini pili, imeongeza ufaulu. Tunafahamu kabisa mwanafunzi anapokuwa akifundishwa akiwa na njaa, mapokezi yake yanakuwa ni tofauti na yule ambaye anakuwa ameshiba. Kwa hiyo kutokana na hii huduma shuleni, wanafunzi wamekuwa wakifaulu vizuri zaidi kwa sababu wanakuwa wako katika hali ya shibe. Kutokana na changamoto ya eneo sasa, manake sisi tunagonga kengele ya chakula muda wote wa wanafunzi wote wanatoka kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini lile eneo ambalo chakula kinatolewa ni dogo kuweza kuwa accommodate wanafunzi wote wa kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Nini kifanyike? Tunatarajia kuongeza lile eneo la kantini ili wanafunzi wanapotoka mara moja wapate huduma kwa haraka na waweze kurudi madarasani kwa wakati. Katika swala la ufundishaji, mimi nafundisha somo la fizikia na ni mdau wa TEHAMA. Kwa hiyo somo langu pia nafundisha kwa kutumia projekta ambayo inaturahisishia sana wanafunzi kuelewa kutokana na ile 3 dimensions. Wanaona vizuri kabisa picha na rangi tofauti, wanasikia sauti. Kwa kutumia TEHAMA imekuwa somo likipendwa sana na wanafunzi walio wengi. Lakini vile vile huwa anatumia mbinu mbalimbali ikiwemo kuwapa project wanafunzi ili waweze kujiamini na kuishi katika maono ya maisha yao. Lakini vile vile kazi za mikono. Somo langu ni somo la experiment, kwa hiyo wanafanya kazi nyingi za mikono. Kwa hiyo tunawashirikisha wanafunzi pia wanajiamini kuweza kufanya kazi kwa ufasaha na kujiamini wakati wote. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza sana katika sekta ya elimu. Amejenga shule nyingi, Lakini vile vile kwa kupata upendeleo kwa watoto wa kike amewajengea shule za science karibu kila mkoa, lakini vile vile kwa mfuko wake ule wa kusapoti wanafunzi wa kike kuendelea mbele, unasema Samia Suluhu Support Fund katika swala zima la scholarship. Kwa shule napenda kutoa shukrani kwa uongozi wa shule kwa kutekeleza kwa vitendo maagizo yote yanayotoka ngazi za juu na pia kuniteua mimi kuwa mwalimu wa wiki, na tunaendeleza kama vile kauli mbiu ya serikali sasa hivi, kazi iendelee. Na hii pia inatusaidia sisi walimu kuwajenga wanafunzi kuwa raia bora wa nchi yao. Tunaamini kila taifa linataka raia wake awe bora na ili aweze kuendeleza jamii yake na taifa kwa ujumla.
Naitwa Vicky Francis Kingalu, ni dada mkuu wa shule ya Dar es Salaam Sekondari na nasomea kidato cha tatu D. Katika shule yetu ya Dar es Salaam Sekondari inapatikana mkoa wa Dar es Salaam, ina programu ya chakula katika mashuleni, ambapo programu hii imeanza kuwa endelevu mwaka jana ambao mwalimu mkuu aliratibu programu hii baada ya kuona kwamba wanafunzi hawali muda wa mchana, ambako akaona kwamba ni vyema wanafunzi kuwa wanakula muda wa mchana. Na pia programu hii imeweza kusaidia sisi kama wanafunzi kwa sababu tumekuwa inakuwa inapunguza utoro katika shuleni, kwa sababu wanafunzi wanakuwa wanakuja kwamba wakija shuleni wanakuwa wanapata huduma ya chakula. Na pia programu hii imeweza pia kuongeza ufaulu, maana wanafunzi pia wameweza kusoma kwa sababu wanakuwa wanapata nguvu muda mchana, na kwamba wanafunzi hawa wanaweza kula.